Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi ambao tunaomba kura mwaka 2024 mwakani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 linachangia kutokutumia nguvu kubwa sana ya kwenda kuomba kura, kwenda kupata kura kwa njia nyepesi sana, kwa sababu wananchi wanaona kinachofanyika na wanakithamini sana, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi hatuna zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tukuombee Mungu na wewe pia ambaye umemlea kijana wetu Aweso. Si twajua Aweso ameongea bungeni, lakini wewe ndio ukimlea na kumfundisha. Mwisho wa siku amekuwa kijana mzuri. Leo pamoja na utekelezaji wa ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tunafahamu utekelezaji wa ilani hii inategemea upatikanaji wa fedha, lakini inategemea ushapu pia wa mbunge ambaye anaweza kulobu ili mambo yaweze kwenda. Sasa kwa namna ambavyo ulimfundisha Aweso, amefanya lobbying ya kutosha mpaka sasa Mheshimiwa Rais akashawishika. Sisi watu wa Pangani kiukweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ukiangalia uchumi wetu wa Pangani bado hauwezi kushawishi kuleta mradi mkubwa huu, lakini mpaka serikali inaweza kuleta fedha na kuweza kujenga mradi huu pamoja upo kwenye ilani, lakini barabara hizi kwenye ilani ziko nyingi sana, lakini Mheshimiwa Rais ikampendeza kwa kusikia kilio cha mbunge wetu kuweza kuwasaidia watu wa Pangani mkoa mzima wa Tanga kiujumla. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa anayoifanya katika mkoa wetu wa Tanga, ikiwemo barabara hii ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Lakini pia tuwashukuru na kutupongeze Mheshimiwa Waziri, bajeti ya mwaka huu 2023/24 pia umeweza kututengea fedha zaidi ya bilioni 432 ya barabara ya kutoka Handeni mpaka kule kwa Mtoro Singida. Tuipongeze serikali, tumshukuru Mheshimiwa Rais pia, lakini tupongeze na wewe. Lakini na barabara ile ya kutoka Handeni mpaka Mziha ili tukaunganisha na kule Turiani. Basi yakienda yote kwa spidi haya, kwetu sisi mkoa wa Tanga itakuwa umechangia kufunguka sana kiuchumi, kwa sababu uwepo wa bandari ya Tanga, namna ambavyo serikali imetoa fedha nyingi pale bilioni 429 na ikaweza kuongeza kina katika bandari yetu ya Tanga, na sasa meli kubwa zimeanza kuingia katika mkoa wetu wa Tanga. Maana yake ujio wa barabara hizi sasa unakuja kuchangamsha uchumi wa Tanga, kuchangia pamoja na bandari. Asante sana Mheshimiwa Waziri, Mwenyezi Mungu akubariki.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.